Nyingine eti kuweka hii kidogo, eti wanasema eti mpaka uchukue nyingi, hiyo eti ina mahusiano yoyote au kidogo tu hiyo inatosha? Maana mtaani wanasema mpaka uchukue, madaktari wengine wanasema lazima uchukue ya hapa mshipa mkubwa.
Kwa hiyo na hii inakuwa sio damu yako.
Ya kwangu. Ya kwangu.
Unajua hakuna kitu kibaya kama
Hisia tu.
kujifariji.
Ndio, okay.
Kitu kibaya sana kujifariji.
Jifariji, sawa.
Na kujifariji kunakuja kutokana na kuamini wewe huwezi ila mwingine anaweza.
Ndio. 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 Anaweza, okay.
Sasa ukiishi katika maisha hayo
Ndio.
utaendelea kuwa nyuma kila kukicha.
Kila kukicha. Ndio.
Ndio tatizo la changamoto yetu.
Sawa.
Huu ugonjwa umekuwa nao miaka mingapi?
Ni toka 2006 kwenda na 7.
87. Okay.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo wewe unahisi umezipitia, yaani zimekushughulisha katika kipindi chote hicho?
Kwa katika maisha tunayoishi ya kawaida, wakati mwingine dawa nilikuwa nikimeza zinawashwa au usingizi, yani unakuta upate usingizi vizuri.
No. Napata usingizi.
Baadaye nikawa nawaomba tena wananibadilishia. Hizo ndio changamoto sana nimepitia. Lakini nilipokuja unaona walikuja kunielezea ile wanaonipa sasa, baadaye nikawa nakaa vizuri.
Unakaa vizuri.
Lakini mara wakati mwingine ulali usingizi unawashwa. Kwa mfano ulikuwa unatumia dawa hii, wakaenda wakasema hizi toleo hili limeisha, tunaanza tutakuwa tunakupa hii.
Unawasha.
Pale mwili unakuwa na mabadiliko.
Toleo limeisha kwa maana ipi?
Yaani hizi hospitali huwa wanatoa, unaona kama hii nyeupe wanakupeni, unaweza kaisha hata mwaka. Mwaka unaofuatia wanaleta ile pale, wanasema ile sasa hivi haitengenezwi. Wanasema viwanda vinavyotengeneza vimebadilisha.
Wamebadilisha. Kwa sababu gani?
Watuambii, wanatuambia tu hizo zile mlizokuwa mnatumia na hizi ni sawa sawa, kwa hiyo endelea tu kutumia hii.
Kama ni sawa, kwa nini ile imeondoka imekuja hii?
Ndio hapo wanashindwa kutuambia, wanasema tu zile sasa hivi viwanda havitengenezi.
Kwa wanatengeneza nyingine.
Nyingine. Ndio.
Yeah. Na mnatosheka na hayo majibu.
Sasa unajua tena unalizika tu unaondoka, utafanyaje sasa? Ndio.
Yeah. Hatari sana.
Ndio.
Wiki 2 umetumia dawa aliyokupa T.R.Msigwa, unaizungumziaje wiki 2 na miaka kadhaa uliokula dawa ulizokuwa anakubadilishia kila wakati unapostahiki?
Ndio. Kwa kweli yani kwa kiafya mi naona niko sawa, niko vizuri tu kwa hapa ninavyoendelea sasa hivi, na kwa sababu huwa nafanya na mazoezi, kwa hiyo hata ile appetite ya kula iko vizuri. Na wakati mwingine nilikuwa na shida shida kidogo ya mmeng'enyo wa chakula ulikuwa unakuwa tofauti, labda usipofanya mazoezi kidogo unakuta unashiba tu, yani utamani kula, yani unaweza kula, unajua chakula kikija ukala tonge moja, unaona appetite ya kula hamna. Kwa hiyo kwa kweli kwa sasa hivi hiyo sijaisikia tena hizi wiki 2 zote, naona niko sawa tu, ninaenda vizuri.
Na nakunywa kama ulivyoelekeza asubuhi na jioni, ile saa 8, saa 9 na usiku hivyo, yani nishaiweka kwenye ratiba kamili. Ila moja ile ndio ilikuwa chungu sana, ile kama majani ya chai yale. Inakuwa kama ina kama pilipili kwa umbali. Pilipili chungu.
Okay.
Ndio.
Yaani swali langu linalenga hivi, wiki 2
Ndio.
na miaka yote uliokula hizo dawa, kitu gani kwako kina nafuu? Yaani ukifanya tathmini ya miaka yote uliokula hizo dawa na ukifanya tathmini ya wiki 2 ukiweka katika mizani, kipi kwako unaizungumziaje wiki 2 kwa manufaa au sio manufaa na hiyo aina nyingine?
Ndio. Manufaa.
Yaani vipi unaona?
Mimi kwangu naona iko vizuri, lakini mwenye jibu kubwa zaidi ni hiki kipimo cha saizi, kwa sababu miaka yote huwa hata nikila zile dawa huku inakuwa iko pale pale, na ukizubaa kidogo magonjwa nyemelezi ni mengi, lakini ni mwanga mwingine nitaupata kuanzia hivi sasa ninapopima hapa kwako kwamba naendaje na nipoje, yani majibu ni hapo hapo.
Hivi ni vipimo, lakini kimwili
Kimwili niko vizuri kweli, naendelea vizuri, niko vizuri, naendelea vizuri, najisikia niko comfortable zaidi. Niko vizuri kabisa. Nilitaka nipime kule kule alafu nije tu huku, nikasema ni vizuri niende pale pale. Hii ya kuwepo hapa hapa ndo kwenyewe.
Mwasho umeondoka kwa muda wa siku ngapi?
Ule mwasho ulikuwa haunijii mara kwa mara, yani kwenye hizo dawa tu. Nilikuwa nikipata dawa, wakati mwingine nikipata zile dawa ndo kunakuwa na mwasho, ila kwa sasa hivi sijausikia tena. Yani sijausikia tena ule mwasho.
Na wakati unawauliza jamani, mimi nawashwa, ni dawa gani nyingine waliweza kukusaidia ili kuondolewa mwasho?
Walikuwa wananibadilishia, yani unajua zile dawa kuna zingine ni za kama kijani hivi, yani kama blue bahari hiyo, yani kama hii hapa hii. Kuna dawa zenye rangi hiyo, alafu kuna nyeupe. Kwa hiyo wakati wamenibadilishia kutoka kwenye hizo kwenda kwenye, kutoka nyeupe kuja kwenye hizo zenye rangi hiyo, ndo huwa inanisumbua. Kwa hiyo sasa hivi walinipa tu zile zinaendelea nazo hizi nyeupe.
Nyeupe. Ushabadilishiwa dawa mara ngapi?
Kama mara tatu.
Na sababu ni ipi?
Mara tatu. Ndio hiyo kuwashwa, yani kama mwili kukataa hivi.
Sababu ni hiyo hiyo tu.
Basi.
Na sababu ya pili, kiwanda hakitengenezi aina hiyo, inatengeneza aina nyingine.
Inatengeneza aina nyingine. Kwa hiyo hizi tulizokupa ni sawa sawa na ile, wanakuonyesha mpaka zile si miligram uwezo, wanasema hii na hii ni sawa. Kwa hiyo sasa hivi hii hawatengenezi, itabidi umwe mnapewa tu hizi, hazina shida, ndio tulizopokea stock ambayo wanayo.
Kwa nikisema kama mnafanyiwa utafiti nitakuwa nimekosea au nitakuwa niko sawa?
Yani hapo unawezekana ukawa uko sawa, kwa sababu inawezekana wale watengenezaji wanajaribu hii alafu ifanye kazi mwilini mwetu au kwetu sisi, wakiona imeleta majibu positive labda au negative, wanawianisha hapo wao wapate majibu. Hilo linawezekana.
Inawezekana.
Lina uwezekano mkubwa. Kwa sababu kama ndivyo basi wangetuambia kwamba dawa yenu ya HIV ni hii, lakini huwa inakwenda baadaye wanabadilisha, wanasema ile uliokuwa unaletewa sasa hivi Haipo, na nafikiri labda kulingana na matokeo ya yale tunaporudisha majibu kwamba mimi inaniwasha, mimi inanikataa, wale wanaandika wanahesabu zile wanawarudishia. Kwa hiyo hiyo kwamba itakuwa tunafanyia research na mimi naikubali. Kuna uwezekano mkubwa ikawa hivyo.
Okay.
Ndio.